Kutoka kwako unakuja kwa H Baba na swali lako pia. Naomba usogee hapa DC kwa heshima yako.
Nisogee kwenye mic.
Kwa heshima yako sogea hapa.
Asante sana, asante sana. Have a seat, my boss. Have a seat, have a seat, have a seat.
Tena hapo
Have a seat. Kwanza ni upongeze uongozi wa Palm Village. Unajua ukitaka kufikia malengo uliojiwekea lazima uambatane na watu ambao wamefanikiwa ili kukuwezesha naye kupata chachu ya kufanikiwa zaidi. You made a right decision. You make the right decision
Yeah. Yeah, sure.
to make successful of what you want.
Yeah. Yes, sure.
Harmonize, unakwenda kuumaliza mwaka, lakini tunakwenda kuumaliza mwaka kwa burudani. Kila mtu ameisikia album ya High School, kila mtu amesubscribe, watu wameenda, wamesikiliza, kila mtu alikuwa na maoni yake. Lakini sehemu pekee ambayo italeta suluhisho hasa watu wanaopenda mziki mzuri na kwenda kukata kiu yao ni kukusikiliza wewe ukiziimba zile nyimbo live. Na naomba nikwambie, unaandika historia leo. Leo tumefikisha, tulikuwa tunasherekea siku ya uhuru, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Na leo hii hii kwa kumheshimisha Mama Samia Suluhu, umekwenda kutoa kauli ya kwenda kuisikiliza albamu yako, kwa sababu hizi sherehe ziko mwezi mzima. Kwanza ni mzalendo, lakini unaonyesha jinsi gani mziki unaweza kuleta chachu ya maendeleo katika taifa hili. Makofi kwake Konde Gang. La mwisho, lakini si la mwisho katika muhimu, mimi binafsi najitolea ndo nitakuwa MC wa shughuli hiyo, utake usitake. Na uzuri wa shughuli hii, hakuna masuala ya kualikwa au hujaalikwa. Ukiona hujapata invitation, nunua kadi yako, nunua tiketi yako, njoo tuburudike. Na isitokee yote na kuuliza swali umekujaje, na hili mimi nitalisimamia. Asitokee mtu kutoka Konde Gang au kutoka kwenye management ya Palm Village kumuuliza umefikaje. As long amefuata utaratibu, mwache aburudike na mziki mzuri. Hongera sana Watanzania.
Thank you.
Hii ni ishara tosha inaonyesha jinsi gani tukisupport vya kwetu tunaweza kufika mbali. My brother, in Tanzania we are proud for Harmonize. He is the only one artist that know the value of something like this.
Sure.
He is going to add value on this company.
Thank you. Thank you. Thank you.
He is going to give you what you need.
Thank you.
It's your time to shine.
Yeah, thank you. Thank you.
It's your time to shine.
Thank you.
You are going to make money through this activation. Hataki kurani. Huyo anatafuta pesa, ni uwekezaji wa pesa, anataka pesa yake irudi. Atafanyaje pesa yake irudi? Lazima aambatane na watu wenye mafanikio. Kijana uliokuwa naye kushoto ni kulia kwako ni kijana mwenye mafanikio katika mziki. Nani anabisha hapa waandishi wa habari kati yenu? Hakuna anayebisha. Mziki mzuri unalipa, kizuri kinajiuza, kibaya chaji. My brother, can I hug you?
Thank you. Thank you. Okay. Okay, thank you.
You make a right decision.
Thank you. Thank you so much.
We are going to turn up on that day.
Okay, thank you. Okay.
Asanteni sana.
Thank you. Thank you.
Naomba nimkaribishe ndugu yangu H Baba. Naye atakuwa na mawili matatu ya kusema kuelekea hiyo siku ya tarehe 31. Of course H Baba ni kati ya ndugu zangu ambao watakuwepo kwa sababu Attitude ni nyimbo mkubwa sana. Umefanya vizuri na watu wanaopenda sana, so lazima there's no any way ya kamisi. So H Baba labda anaahidi kitu gani kuelekea hiyo siku ya mkesha wa mwaka mpya hapa Palm Village? Karibu sana. Karibu sana.
Chiba baba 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 baba.
Kwenye kuzungumza hapo. Maana H Baba kaenda shule mwenzangu na mimi.
Oh, okay. Jensen. Jensen.
Mwijaku mwenzako ana chuo.
Onene na Lenso Kumageke H Baba mtoto wa Mwanza. Naitwa H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza. Mwenye rekodi zake za dunia, msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima.
Kumbuka event inafanyika hapa Palm Village Dar es Salaam, sio Mwanza.
Mkesha. Mkesha tu kwa hapa. Bana, mkesha hakuna sehemu yote ya kwenda. Tunakutana Palm Village. H Baba kama H Baba. Sio mwongeaji sana kama mnavyojua, mimi sio mwongeaji.
Mimi ni mzee wa finishing. Yaani ujichanganye, mimi nafanya finishing tu. Niko na brother kakangu ambaye namrespect sana, bro wangu. Jembe ni jembe. Tuko na bosi hapa, lakini niko na bosi wangu pia. Konde Boy Jeshi, mimi ni bosi wangu pia. Kwa sababu ni mtu ambaye kapigania maisha yangu mimi. Wote mnajua H Baba baada ya safari yake nilikubali muda wangu umekwisha, nikarudi zangu Mwanza. Asikubali kushindwa si Kuna watu waishashindwa lakini bado wanajing'ang'aniza tu, ni muda wa Konde Boy Jeshi.
Mshindani.
Mimi nilishindwa nikarudi home. Lakini simu iliita moja tu ya Jembe ni Jembe, akasema H Baba, mdogo wako anakuita huko. Hapo hapo ulipo. Mchopa naye akapiga, bana unahitajika huko. Safari yangu ilikuwa ni moja tu. Leo niko na Jeshi kwa sababu ni mtu ambaye anathamini sana sisi wasanii wa zamani kuwepo na tupo karibu naye kwa sababu yeye ni mtu wa watu na ni mtu wa wasanii wa zamani wote, yeye ni marafiki zake. Tarehe 31 au mkesha mwaka mpya, mimi nitakuja na surprise kubwa sana kwa Jeshi. Yeye mwenyewe hataamini na hataamini kabisa. Na nyinyi hamtoamini kabisa kitakachotokea. Fika ndio utajua nini kinachoenda kufanyika.
You are so much welcome to Palm Village. Actually, Harmonize, we started knowing each other since last year.
Yeah.
We were talking together about the venue at Palm Village, have Harmonize show at Palm Village. Now we say that we and Palm Village and Harmonize, we have come together. So the New Year's Eve high school listening party show going to be crazy, as Harmonize has said.
Yeah.
And we are expecting at this mezzanine floor here, we are expecting 1,000 to 2,000 people, and will be very premium.
Yeah.
And we will have a very decorative venue. And the Palm Village is a place in, it will be a talk of the town in Tanzania, actually.
For sure, for sure.
Yeah, for sure. So, okay, let me speak a little bit more. Palm Village is become a lifestyle in town, and we have got residential apartments, we have got a shopping mall, and we have got a hotel which is coming up, and we have got an office, and we have got all kinds of entertainment areas, recreation areas, and it's located in a nice place in Mikocheni. So Palm Village, our foundation stone was laid by Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan 5 years ago.
Makofi kwa mama jamani.
Yeah. So we are hoping that by next year, Palm Village will be officially launched. So Harmonize with this high school listening party, we hope that Palm Village will be go to another extra mileage. Thank you so much, Harmonize.
Thank you so much, bro.
Thank you so much.
Thank you so much.
Yeah, thank you so much. Yeah, okay.
Ni tafsiri tu kidogo maneno machache na mimi niongezea ya kwangu kutoka hapa. Anasema kwamba Palm Village kwa upeo wake anasema anatamani Palm Village iwe the best, lakini kwa sisi tunaamini Palm Village is the best kwa sababu press kubwa, kuna makazi hapa, kuna sehemu za kufanya starehe, kuna maduka ya kufanya shopping, kuna kumbi za kufanya burudani kama ambao tunaenda kufanya tarehe 31 mwezi huu wa 12 kwa mkesha kwa mkea mwaka mpya. Lakini pia kuna club